Kama kuna mtu anakamatwa, bora wote tukamatwe. Kama kuna mtu anateswa, bora wote tufanye nini? Sisi hatukuomba kwamba hifadhi ya Serengeti ije hapa. Ni Mungu alipanga tuwe hapa.
Ndio.
Na akatuwekea mbuga ya hifadhi ya Serengeti. Alikuwa na makusudi mazuri kwamba watu wa hapa waneemeke na hiyo hifadhi ya Serengeti, na sio kama wateswa na hifadhi ya Serengeti. Hii ni mipango ya Mungu. Nataka niwaambie wananchi wa Nyanungu, watu wa Tarime vijijini, watu wa Tarime na Watanzania kwamba hiyo GN tumeisoma vizuri. GN namba 235 ya mwaka 1968 imetaja mipaka ya Kenya kule mnakoona ile view. Wanatuambia ujenzi wa hoteli. Kwani Kenya hawataki hoteli pale?
Waongo hao.
Yaani wa Kenya pale hawataki hoteli?
Wezi hao.
Kule hakuna view.
Wezi hao.
Wale ni wananchi wa kawaida wa Kalenjin wa Kenya wanalima pale, na sisi tunang'ang'ana mashamba tukaombe wa Kenya majirani tulime, kwamba serikali imechukua ardhi hapa. Hii haikubaliki.
Kabisa.
Mipaka hiyo ndio imekuja hapa, imesoma hapa. Senapa Kegonga 1, Senapa Kegonga 2 inaenda. GN inasema kwamba mipaka itapita katika milima ya Isuria
Ndio hii sasa.
na kwenye kilele chake, na hapa tulipo ndio kwenye kilele kile.
Sio kwenye
Ndio maana tukataka tangu mwanzo hao wataalamu wasoma ramani, wasoma GN, hiyo jiografia tumesoma wote, kwa hiyo tunajua. Ndio tulitaka tangu mwanzo tafsiri ya GN ya 100 1968 ifanywe kwenye vikao ili viongozi wenu tushirikishwe. Tafsiri tufanye pamoja, tuulizane maswali, alafu tuje site. Wangefuata haya na ushauri wetu, mimi mbunge wenu na mheshimiwa diwani, tusingefika hapa tulipo. Ndio maana inatoka amri kwamba viongozi wa CCM hawatambuliki, mbunge hatambuliki, diwani hatambuliki, ila ngedere anatambulika.
Huo ni ujinga.
Ndio maana yake hiyo.
Wizi wa
Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba haya sio matakwa ya Mheshimiwa Rais. Rais inamfahamu vizuri Mama Samia, tumekaa naye kwenye vikao wakati wanapendekeza kutoa buffer zone, kingo kwa wananchi. Mimi nilishiriki vile vikao. Nilishiriki kutaja vijiji majina walipo wanakosea. Rais aliagiza maamuzi ya baraza la mawaziri yaende kutafsiriwa vizuri kwa wananchi, na wananchi wasikilizwe, na wananchi waheshimiwe, wenye maswali wajibiwe. Baada ya kuelewana ndio tuweke vigingi. La mwisho, GN ya 1968 haiwezi kuwekwa na mkuu wa mkoa.
Kabisa.
GN ile inatolewa kwenye gazeti na serikali. Kama ilikuwa ni kuweka, walipaswa waende kwenye vigingi vile vile vilivyokuwepo 273, 218 na kuendelea. Hapa nimeona ameandika
45.
48, 47, 46, 45. Hivi ni vigingi vipya, vigingi vya mkuu wa mkoa na Senapa, sio vigingi vya wananchi. Na vigingi hivyo ni batili, ni batili, ni batili kisheria na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Akuja kuangalia maeneo bila vurugu, tunarudi kwenye mkutano, si ndio? Sasa usijiingize kwenye mgogoro ili wapate sababu na kisingizio. Hii vita yetu ni nzuri kwa sababu ni vita ya kisheria. Tupambane na watu kwa hoja, si ndio? Wao walikuwa na mtutu wa bunduki, sisi hatuna hata mawe, lakini tuna akili timamu, tutashinda kwa hoja.
Kwa majina naitwa Tiboche Richard Lokomo, ndiye diwani wa kata hii. Mheshimiwa mbunge, kama unakumbuka, tarehe 27 alikuja hapa mkuu wa mkoa akiwa na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na watu wa TANAPA, wakaweka beacon kwenye maeneo na mashamba ya wananchi. Lakini hili zoezi sisi kama wananchi tulikuja tukafanya mkutano hapa. Na mwaka 2019 alishakuja hapa Kigwangalla. Tukazungumza, tukamuonesha maeneo ambayo ni ile ambayo tulikuwa tuna mgogoro nayo ya mwaka 68, ambayo ilikuwa inazungumzia kuanzia beacon namba 273 kule Kuigori inaambaa na vilele vya milima. Sasa hiyo tulikuwa tunagombania hapo kwa sababu mwaka 1959 Mwalimu Nyerere alikuja hapa. Liko jiwa alikuja hapa akasimama hapo mbele kidogo naitwa Lemwiti.
Akazungumza akawashawishi wananchi kwamba hameni kutoka humu mabondeni mje hapa juu, angalau hiyo eneo linalobaki mwe mnalishia mifugo yenu. Wananchi wakahama wakakaa huku ambako leo mashamba yao pia yamechukuliwa. Sasa kwa namna ambavyo umeona, tumeona hapo SNP Serengeti National Park namba 1, tumeona SNP na namba 2 Serengeti National Park namba 2, lakini pia tumeona beacon za Kenya kwa upande huu. Hayo waandishi wa habari mnaona hayo ni mashamba ya upande wa Kenya, na ile beacon ambayo iko pale mlimani ambayo inaambana na vilele vya milima, ambayo hiyo GN pia inaenda mpaka Kenya. Ukiangalia kule upande wa Kenya watu wanalima mashamba yao na hakuna mtu anayebugudhiwa. Lakini ukiona upande wa huku ambao ni upande wa kushoto wa kwetu tuliosimama hapa, wananchi wanabugudhiwa, na alipokuja kuweka beacon akasema baada ya kuweka beacon wahame. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, tulipoenda Musoma, wale wananchi wako hapa, tulizungumza, tukamwambia GN ambayo sisi tunaifahamu. Sasa kama ipo GN ambayo yeye anaifahamu mwenyewe, ambayo inatembea kwenye mashamba ya watu. Tumetembea hapa kwenye mashamba ya watu, hujaona vilele. Sasa vilele tunavyovizungumzia viko hapa, ambavyo yeye alikuwa anatafasiri kwamba ni vilele vya milima. Sasa vilele ambavyo viko hapo ni vilele gani? Kwa hiyo mtaona wananchi wametahamaki wako hapa. Na sisi msimamo wetu kama kata, mimi kama diwani wao ambaye nimechaguliwa na wananchi, serikali yangu ya kijiji, hakuna mtu mmoja ambaye alishiriki. Hakuna mwananchi mmoja aliyeshiriki. Watu wameumizwa hapa. Kuna watoto ambao wanne wamepigwa wana miaka 14, mwingine na miaka 13, wamepigwa mpaka wakajinyea. Wako polisi mpaka leo. Lakini tunavyozungumza hapa, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba mashamba ya watu, mmeona watu walivyofanya furugu mechi. Mashamba ya watu yameharibiwa. Sasa tunamwomba Mheshimiwa Rais, sisi chakula kilichopo hapa ndicho kinachotusaidia karibia tarafa yetu hii nzima. Sasa utaona kama mashamba ya hawa yameumizwa, maana yake tumeleta nanili njaa kubwa hapa. Tutakapozungumza mwaka 2024 tunao uchaguzi wa serikali za mitaa, tunao uchaguzi wa 25, tutakuja hapa. Sasa kama wanyama ni muhimu, ni bora waje waandikishe wanyama, nyumbu waandikishwe, tembo waandikishwe na wanyama wengine hawa wote waandikishwe wapige kura. Lakini wananchi hawa hawezi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaomba tumwambie Mheshimiwa Rais kama kweli anadhamini wana Tanzania wake, kama anadhamini wananchi hawa waliopo hapa, bila kujali itikadi yetu, tuko hapa kwa umati wetu. Sisi tutalinda eneo letu na Mheshimiwa Rais aje alione. Sisi tunamwambia Mheshimiwa Rais aje aone wananchi wake tunavyoteseka. Sisi kama wananchi tutalinda eneo letu mpaka Mheshimiwa Rais aje atoe suluhu.
Mbunge, lakini pia waandishi wa habari, swala lililotuleta pamoja na wananchi wote mnaoona kwa ujumla ni wananchi ambao wana changamoto za kuchukuliwa maeneo yao ya kulima. Kwa maana sehemu hizi mnazoziona ambazo wamechukua maaskari gemu kwamba ndo maeneo yao, ni maeneo ambayo watu walihamishwa kutoka mahame wakapelekwa kijijini, kwa maana pale kijijini wameenda kuishi ili warudi kulima huku ili wale. Kwa sababu walikuwa na kwa mfano kama eneo kama hili ni Mzee Mungera. Sasa kwa maana hivyo hapa hao watu walivyo hizo rangi mlizoziona walikuwa wanapaka kwamba ndo mpaka wao, kwa maana kuambana vilele vya milima. Sasa baada ya kukuja waweke bikoni zao huku, na sisi tunasema kwamba ili mwafaka upatikane, basi washuke kwenda kule chini ili tufikie mwafaka. Watu waachie eneo hili la milima kuja huku juu, kwa sababu maeneo haya watu walikuwa wanaishi huku na wanachungulia kwenye mlima. Akitoka huko anakokuwa anaishi, anakuja kukaa hapa anaangalia maeneo ng'ombe wanavyochunga. Sasa ulivyotoka kuja huku akaja kupanda bikoni kule mashamba watu wamechukua. Kule tumebaki na Kenya. Kwa hivyo ni kwa mheshimiwa mbunge na waandishi wa habari, hizi taarifa zisambae na zionekane kwa jamii na ulimwengu kwa ujumla kwamba kijiji cha Kegonga Nyandage mpaka Kenya Msabi tunaonewa. Kwa maana sisi wa Tanzania haki za watu hao wote, kwanza hao ni wachache, hawajatoka nyumbani mpaka watoto wanategemea chakula kinachotoka huku. Na ili ununue mahindi toka Kegonga lazima atoke kwenye mahame haya. Kwa hiyo naheshimu kwa mheshimiwa mbunge ili swala lifike na kilio kifike dunia nzima.